Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Zoezi la uokoaji limeendelea ikiwa ni siku ya pili kufuatia jengo la ghorofa lililoporomoka jana Novemba 16 mwaka 2024 Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kamera ya Kurasa imeshuhudia vikosi vya uokoaji vikitoa watu chini ya kifusi wakiwa hai, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akithibitisha idadi ya watu zaidi ya 7 kuokolewa, huku wengine ambao bado wamenasa chini wakiendelea kupata msaada wa huduma muhimu kama maji, oksijeni na glukozi, wakati waokoaji wakiendelea kutafuta namna nzuri ya kuwatoa bila madhara zaidi. Kwa upande wao, baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki wakiwemo wafanyabiashara wameeleza haya, na mpaka sasa bado mamlaka hazijatangaza idadi rasmi ya watu waliokuwemo, waliookolewa na vifo vilivyotokana na ajali ya ghorofa kuporomoka.
Bado tunaendelea kupambana kujua idadi wanaotoka, idadi ambayo ya watu ambao wapo kule. Kuko shwari na watu wanapambana, na pia watu ambao wako chini kule wameshatumia oksijeni, wanaendelea kusurvive, wako vizuri, japo watachelewa kuokolewa, lakini nahisi mipango ya madaktari na ulinzi wetu wanapambana, wataokoa kwa usalama kabisa.
Alivyoipokea nikaona tofauti na sauti nilikuwa naisikia mara ya kwanza. Nikaona hii kidogo mtu ambaye nikamwambia wewe nani, mbona hii sauti kama tofauti na yule nilikuwa naongea? Akamwambia bwana mimi ni kaka yake. Nikamwambia hii simu umeipataje? Mbona jamaa anasema kanasa kwenye jengo? Akamwambia namshukuru Mwenyezi Mungu jamaa katoka. Nikamuuliza yuko wapi sasa hivi? Anasema sasa hivi yupo Amana.
Wengine tukiwapigia simu hawapatikani na hatujui kweli wapo katika hii hali ya maafa au wengine wamesalimika. Kwa hiyo tunaomba watutajie na majina ambao wamesalimika na ambao wamekufa tuweze kujua.
Kila Mtanzania anapomkuta Mtanzania mwenzake akiwa na shida, basi lazima ajitolee. Tusiwe wachoyo, tuwe tunajitolea ili tuhakikishe kwamba Watanzania wenzetu wanapata faraja, wanaweza wakaokolewa.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la madiwani halmashauri ya Musoma wameeleza adha inayowakabili juu ya kukwama kwa miradi ya maji ambayo inaonyesha kukamilika kwa 100% lakini haitoi maji, huku miradi mingine iliyokamilika kutoa maji yasiyo safi na salama kwa mgao licha ya kuwepo kwa ziwa Victoria. Madiwani hao katika kikao cha robo ya kwanza baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maji, ambapo walihoji iweje mradi unaonyesha kukamilika kwa 100% lakini hautoi maji.
Tulipokuwa tunafanya vikao vya hadhara, tulikuwa tukiwaaminisha wananchi kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 2024 maji ya watakuwa yamewafikia wananchi wa kata ya Busambara na Kiriba. Lakini wao mpaka Juni 24 mradi umekamilika kwa 100% na maji hatuyaoni.
Wananchi wangu wanauliza kwamba mbona hatuoni mwelekeo wa kukamilika kwa hili zoezi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo nalo nitamani sana nijue ni kwa nini. Lakini pia mwenyekiti, kwamba maji haya yanatoka sio hayatoki kwa mfululizo, yanatoka kwa kasi ndogo sana.
Mradi ule wa Msanja kimsingi kwa sasa maji yake yanapungua kutoka kwenye kile kisima, na ndani ya kata ile tumeshapata sasa maji ya ziwa. Hawaoni kwamba kuna umuhimu sasa badala ya kutumia maji ya kisima ambayo pia yana chumvi na walaji wanakuwa ni wachache, tukabadilisha mfumo sasa wa kutumia maji ya ziwa?
Changamoto kubwa ambayo tumeipata katika maeneo yale ni kwamba magugu maji yamehamia pale. Kwa hiyo magugu maji yanapokuwa yamehamia pale, maji yanakuwa na rangi. Zile rangi ambazo zinakuwa sio nzuri kwa wananchi wanapokuwa wanaona vile. Nini ambacho tunakifanya sasa hivi? Pale kwenye kutibu maji kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni ya kusafisha maji yaonekane kama masafi kwa macho. Na aina ya pili ni kuhakikisha kwamba yale maji sasa yanakuwa yanakuwa yana wadudu, yani kuua wadudu wanakuwa kwenye maji.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati taifa likiendelea na masikitiko kufuatia ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa la kibiashara Kariakoo Dar es Salaam hapo jana Novemba 16 na kupelekea vifo vya watu kadhaa na wengine kujeruhiwa, baadhi ya wananchi wamesema ni wakati wa mamlaka husika kuanza tena ukaguzi wa ubora wa majengo ili kuchukua tahadhari, ikiwemo kutoa maelekezo ya uzito wa kuingia kwenye jengo husika. Kwa upande mwingine, vyombo vya uokoaji vimetakiwa kuongeza kasi na ufanisi kwenye uokozi wa majanga, ikiwemo kwenda na muda ili kuepusha waathirika kukaa kwa muda mrefu bila msaada na hatimaye kusababisha madhara zaidi ikiwemo vifo.
Vifaa vya ujenzi ambavyo viko sahihi, nikizungumzia masuala labda makampuni ya simenti pamoja na miti au nondo ziwe imara kabisa, ili kuweza kuepusha hizi ajali ambazo zinaendelea au zinazotokea kama hii ya leo hapa Kariakoo kwetu.
Hapo kitu ambacho kitiliwe mkazo ni vifaa ambavyo inabidi wavitumie, watumie vifaa strong ili kuendeleza kujenga majengo yanayoendelea kutengenezwa.
Serikali inabidi iwe makini sana, waweke wakaguzi katika kuhakiki magorofa. Je, gorofa hili ni jipya limejengwa? Je, kuna usalama gani wa kuishi watu katika majengo haya ili kusudi kuepusha vifo?